Waasi wa Sudani Kusini wameukataa mpango wa amani unaomrejesha kiongozi wao Riek Machar katika nafasi ya makamu wa rais, wakisema mpango huo umeshindwa kupunguza mamlaka ya Rais Salva Kiir. Machar alikuwa makamu wa Kiir hadi 2013 wakati tofauti za kisiasa kati yao ziliposababisha vita vinavyoendelea nchini Sudani Kusini hadi sasa. Makubaliano hayo yalifikiwa katika mazungumzo yaliyofanyika mjini Entebbe, Uganda, yakiongozwa na Rais Yoweri Museveni na kuhudhuriwa pia na Machar na Kiir. Yalitangazwa Jumapili na ofisi ya Kiir. Lakini naibu msemaji wa chama cha Machar cha SPLM-IO Puok Both Baluang amesema leo kuwa hayakubaliki. Amesema waasi wanapaswa kuteua wawili kati ya makamu wanne wa rais na kwamba udhibiti wa Kiir wa madaraka unapaswa kupunguzwa zaidi. Haikubainika wazi iwapo Baluang alikuwa anazungumza kwa niaba ya Machar, na kiongozi huyo wa SPLM-IO hakupatikana kuzungumzia swala hilo.